Kama yako, rangi yake kama yako, nywele zake kama yako, mikono yake. Wewe ukimwangalia yeye unajiona wewe. Si neema hii ndugu zangu? Hata watu wakiona wanasema bana fulani mashallah anafanana na baba yake, fulani anafanana na mama yake. Neema kubwa hii ndugu zangu. Angalau utoe shukurani kwa kumwaga damu ya mnyama. Kisha katika hiyo siku ya saba ananyolewa nywele. Na ile nywele Mtume anataja katika hadithi nyingine inakwenda kupimwa ndani ya ratili, inapimwa katika ratili. Ile grama ambayo inaipatikana kutokana na hiyo nywele itatolewa sadaka ya fedha. Fedha maana yake ni silver. Mfano amenyolewa nywele ikapimwa katika ratili. Nywele yote iliyopimwa katika ratili ni gramu moja. Gramu moja ya silver, gramu moja ya fedha ni shilingi 600 ya Kenya. Basi unatolea sadaka shilingi 600. Unatolea sadaka shilingi 600. Ndio unaona ni muhimu sana, wanasema wanazuoni, unyoe mtoto wa nywele siku ya saba. Usicheleweshe baada ya hapo, kwa sababu ukichelewesha ile nywele itakuwa kubwa kisha itakuwa ni nzito kwenye ratili. Umefahamu? Lakini hapa tupate kufahamiana ndugu zangu, kama walivyoeleza wanazuoni, na hii ndio kaulu rajih, mtoto anayenyolewa nywele ni mtoto wa kiume, si wa kike. Mtoto wa kike hanyolewi nywele anapozaliwa, ni mtoto wa kiume ndio ambaye ananyolewa nywele. Yaani maana yake Mwenyezi Mungu ameilinda nywele ya mwanamke bado yeye ni mdogo. Ndio unaona hata wanawake wakwenda kutekeleza ibada ya haji ama umra, wakimaliza hija yao ama umra wao, wakishamaliza sa'i Safa wal Marwa, wanawajibika kukata sehemu ndogo tu ya nywele kwenye insha ya nywele chini. Lakini mwanamme akinyoa kipara, Mtume amemwombea msamaha mara mbili, na akipunguza Mtume amemwombea msamaha mara moja. Kwa hivyo kunyoa kipara kwa mwanamme hata akienda kufanya ibada ya hija ndo bora zaidi. Lakini mtoto wa kike hanyolewi nywele ndugu zangu. Leo Waislamu wengi hawajui hiyo, wanamnyoa mtoto wa kike nywele, na hii hairuhusiwi katika dini. Kisha anapewa jina nzuri, apewe jina nzuri. Unaweza ukampatia jina siku za kwanza ama siku ya saba ndio bora zaidi, kama Mtume sallam alivyoweza kuelekeza. Na khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman wa Muhammad, hizi ni majina bora. Muite mtoto wako kwa jina nzuri, maana yake unamuita huyu mtoto kwa jina fulani ili awe kama fulani. Mimi namuita kwa jina ya Muhammad ili awe kama Muhammad, namuita kwa jina ya Abubakar ili awe kama Abubakar, jina ya Umar, Uthman, Ali, na hivyo hivyo wengine, jina ya Fatma, Khadija. Tuwaite watoto wetu majina mazuri mazuri, ndugu zangu. Leo kuna baadhi ya wazazi, leo ukiangalia hawa vijana wanaokuja wadogo.